Hamisho upande juu juu kuna kutafuta Sia Dylan. Haya Sia, wingback wa kushoto, mimina cross ndani. Inaekwa ndani Yanis! Bao la kuongoza kwa Montpellier. Yanis akifanya kazi nzuri kuweka mpira kambani baada ya majaribio kadhaa. Lakini kazi nzuri ambayo ilifanywa pembeni na Sia Dylan, wingback wa kushoto, aliutenga ule mpira ambao ulimgonga mlinzi wa Aigle Noir na kwenda kumkuta Yanis akiwa hana shida yoyote, akiwa free kuweza kuattack ule mpira ambao unakwenda kukaa kwenye kamba. Bao safi, bao maridadi wanafunga Pacific. Poteza mpira Pacific yule Enzo amewekwa chini. Haya, filimbi ya Elisasi ndio ambayo anasubiriwa. Teo azungusha ule mpira ndani, Teo gonga nguzo, bado kwenye nafasi vizuri kabisa, anamalizia ule mpira Kevin, mlinzi wa kati huyo ambaye anaingia wenye 18 na kufanya kazi ya mshambuliaji, iliyofungwa na Yanis, lakini bao la pili inafungwa na Kevin, inaendelea kuwaweka mbele Montpellier. Axel ana twist and turn na kuweka mpira kwenye njia kwa Enzo. Hatimaye amefunga na kuweka mpira kwenye kamba za Aigle Noir. Amenyuka na kwenda kuongea na wachezaji wake, pengine anaamini bado muda upo. Ilisuswa ile pasi ikamkuta Enzo kwenye njia, akaudokoa tu ule mpira ambao umeenda kukaa kwenye far post. Pigo ule mpira kwenda upande wa pili, kwenda control sasa kwenye eneo zuri. Fallen Kevin anawadanganya wote wawili, anaingia eneo la 18. Fallen Kevin inaekwa vipas kwa Enzo. Afanye nini tena? Ishimwe Guy
Scored by the player jersey number 20,
akichekecha wote wawili, Kevin akaitenga kwa nje, akamkuta Enzo ambaye alichagua engo na kumlaza upande mwingine.
Kijao Enzo. And now Eagle 3, Montpellier 4.
Ishimwe Guy, boli linakwenda kujaa kwenye kamba, bao la nne.
Goli la nne kwa Montpellier imefungwa na mchezaji.